Mei 2 mwaka 2019 ni siku ambayo imeanza kwa majonzi makubwa. Ni majonzi ya watoto kumpoteza baba yao, mke kumpoteza mumewe kipenzi, wafanyakazi kumpoteza bosi wao na marafiki kumpoteza rafiki yao. Lakini zaidi ya hayo ni taifa la Tanzania kumpoteza mfanyabiashara na mwekezaji mkubwa aliyeweka alama kwenye historia ya uchumi wa taifa kwa kutengeneza maelfu ya ajira kwa Watanzania kwa miaka nenda rudi. Ni Reginald Mengi, mwenyekiti mtendaji na muasisi wa kampuni za IPP. Mzee Mengi au mwenyekiti kama wengi walivyokuwa wanamuita, amefikwa na umauti usiku wa kuamkia leo Alhamis akiwa huko Dubai, Falme za Kiarabu, baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mengi alizaliwa huko Machame, Hai, mkoani Kilimanjaro mnamo mwaka 1944. Amefariki akiwa na umri wa miaka 75. Kwenye kitabu chake cha I Can, I Must, I Will ambacho amezungumzia maisha yake, ameeleza namna safari yake ya kuelekea kuwa tajiri ilivyokuwa na changamoto kadha wa kadha. Mengi alizaliwa katika familia ya kimaskini. Nyumba yao ilikuwa ni ya tope na familia yake iliishi pamoja na mifugo. Baba yake mzazi alikuwa ni mfanyabiashara wa mbuzi, kazi ambayo ndiyo walau ilikuwa ikiwahakikishia mkate wao, japo si kila mara. Hata hivyo, ilikuwa ngumu kupata milo yote kila siku. Wakati mwingine hawakupata kabisa hata mlo mmoja. Japokuwa alipitia changamoto nyingi akiwa mdogo, hata wakati mwingine kutembea peku kwenda shule, hiyo haikuwa kikwazo kwake kupigania ndoto zake. Alisoma elimu ya msingi na sekondari na kupata bahati ya kwenda kusomea masomo ya uhasibu nchini Uingereza. Baada ya kuidhinishwa kuwa mwanachama wa taasisi ya wahasibu wa England na Wales, alirudi Tanzania mwaka 1971. Aliporudi nchini, alianza kufanya kazi na kampuni ya uhasiba ya Coopers and Lybrand Tanzania hadi mwaka 1989, kipindi ambacho alikuwa tayari ndiye mwenyekiti na mkurugenzi mshirika wa kampuni hiyo. Mwezi Oktoba mwaka 1989, Mengi aliondoka kwenye kampuni hiyo na kuanza kufanya biashara zake binafsi, na huo ukawa mwanzo wa safari yake na hadi kufa kwake mwaka huu akiwa moja ya mabilionea wakubwa katika nchi za Afrika Mashariki. Utajiri wa Mengi unakadiriwa kufika dola za Kimarekani bilioni 550, ambayo ni sawa na trilioni 1.3 za Kitanzania, na yamkini utajiri wake ukaongezeka baada ya hivi karibuni kuanza kuwekeza kwenye sekta ya kuunganisha magari, yani motor vehicle assembly, uzalishaji wa simenti na vifaa vya kielektroniki kama simu na kompyuta mpakato. Kampuni yake ya IPP ina mikono yake kwenye maeneo mengi ikiwa ni pamoja na biashara za uchimbaji madini, viwanda na vyombo vya habari ikiwa ni pamoja na vituo vya televisheni kama ITV, EATV na Capital TV, vituo vya redio kadhaa na magazeti 9 yakiwemo The Guardian na Nipashe. Aliishi kwenye ndoa kwa miaka mingi na mkewe wa kwanza na walifanikiwa kupata watoto watatu. Wawili hao walitengana miaka kadhaa iliyopita na mama huyo alifariki Novemba 2018. Aprili 2015, Mengi alimwoa aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2000 Jacqueline Ntuyabaliwe maarufu kama Kaylin, na wawili hao walipata watoto mapacha wa kiume Jaden na Ryan. Licha ya utajiri wake, Mengi amesikika mara kwa mara akieleza kuwa nia yake sio kuwa tajiri mkubwa Afrika, bali kusaidia watu kufikia malengo yao ya kimaisha na kuwa na maisha bora. Ameonekana pia kwenye mitandao mara kadha wa kadha akieleza jinsi mkewe Jackie alivyobadilisha maisha yake na kumfanya kuwa mwanaume mwenye furaha na matumaini mapya ya maisha. Mengi amekuwa akihamasisha vijana na walemavu kupitia mikutano mbalimbali, mahojiano na mtandao wa Twitter kufanya kazi kwa bidii na kujituma ili kutimiza malengo yao. Tweet yake ya mwisho ambayo aliipost Aprili 23 mwaka huu 2019, aliandika kuwa urafiki unaotokana na biashara zenu ni bora kuliko biashara itakayozaliwa kutokana na urafiki wenu, akiwa amemnukuu bilionea wa zamani wa Marekani John D. Rockefeller. Kwa ufupi, hayo ndiyo maisha ya Dr. Reginald Mengi ambaye mchango wake wa uchumi wa maelfu ya watu binafsi na nchi kwa ujumla hautasahaulika.
Tutaendelea kuletea kinachoendelea kutoka nyumbani kwake Kinondoni na ratiba zote za mazishi kupitia channel yetu hii ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.